Simama juu hapo ulipo. Yeah, naomba mpaka meza ya mwisho tusimame kwa upendo, kwa furaha. Alafu hapo ulipo mgeukie jirani yako, mwambie hi. Mwambie karibu sana. Yes. Nikiangalia nyuso zenu naona furaha kwa ajili ya Hill Lodge kutoka Dodoma, Tanzania. Sasa tunakwenda kusema maneno machache. Kamata kwenye jicho chako, nyanyua juu hapo ulipo. Nyanyua juu. Yes. Semeni Hill Lodge. Tunawapenda. Tunawatakia utendaji mwema. Mungu awabariki sana. Cheers to everyone, ladies and gentlemen. Cheers to everyone. Safi kabisa. Haya, kunywa kidogo. Taratibu mtavunja glasi hizo. Semeni hii imeenda. Asante sana. Sasa naomba tuketi. Yes, naomba tuketi vizuri na moja kwa moja nina
Nani anaweza kuona maumivu ya moyo? Moyo unauma.
Aha.
Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kuona maumivu.
Yuko wapi?
Yesu,
Ongezeni sauti.
Yesu.
Yuko wapi? Twende, twende. Habari. Wote. Aha. Twende. Hey, hey. Ba, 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 ba. Smile, smile. Weka tabasamu, hauna madeni, weka tabasamu. Sasa je? Twende, sasa je? Wote. Sasa hapa tuna mainjinia wawili, msiondoke. Tuone kati ya injinia huyu na huyu hapa, nani anaweza kukiwasha? Tukiwasha tusikiwashe? Geukia jirani yako, muulize, are you okay? Mwambie relax. Enjoy. DJ, tunaanza na injinia hapa. Engineer, twende, twende. Akikiwasha mnapigia makofi. Twende. Hey. Baba. Baba, baba. Yenda. Bado mjasema. Engineer Julius sogea hapa. DJ chapa muziki twende. Saidi, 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 Saidi. Wote wesema woyo, woyo, woyo. Saidi wamalize. Twende chini. Twende chini Saidi kamata. Saidi, Saidi, Saidi. Alo kakate, alo kakate. Ngoja kwanza. Hivi ngoja Engineer Saidi. Hivi uko timu gani kati ya Simba na Yanga? Ngoja aseme. Kati ya Yanga na Simba uko timu gani?
Simba.
Simba mpo? Julius njoo. Julius njoo. Wewe Simba Yanga? Kutoka Dodoma Tanzania, Makulu hapa. Kwa hiyo tunaomba muwe mabalozi wema kabisa, tuletee wateja wetu, maharusi mbalimbali, vijana, wakina mama, wakina baba, rika zote, karibuni sana. Tuko tayari kuwahudumia kutoka Dodoma Tanzania, tunawapenda sana. Mimi naitwa MC Zunda Mr. Burudani kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Sasa kipekee naomba kwa kubarikiwa zaidi nimkaribishe mama yetu, mama mchungaji, aweze kuombea chakula ambacho tunakwenda kushiriki sote wote kwa pamoja. Karibu sana mama.
Kuna mtu anajitolea kunilipia nilale hapa leo. Asante sana. Kabla sijaendelea, napenda kwanza nimtambulishe kwenu mke wangu, anaitwa Eunice. Naomba mama usimame, wapungie mkono watoto. Sura kama hizi ndio zinafaa kulala Hill Lodge. Kweli au sio kweli? Ndio. Na nasema hili kwa kuzingatia kabisa ninachokisema, sio kwamba nasema tu, ninasema kabisa ule ukweli wenyewe kwamba Na ni Mersiana atanisamehe kidogo kwa sababu nilikuwa sijui kabisa picha ya tukio lenyewe. Nilikuwa ninajua ni nyumba yake ya makazi. Kwa hiyo moyoni mwangu nilikuwa nimejiandaa hivyo, nilikuwa na picha hiyo. Na hata mke wangu tulizungumza tukasema nadhani ni nyumba ya makazi. Na coordinator wetu ni Sara. Sara ndiyo amepiga kazi kweli kweli, ameanza kunipigia simu tangu jana na leo, na akatuunganisha na pilot wetu. Tunashukuru tumefika salama. Lakini picha niliyokuja nayo mimi, nilikuja nikijua ni nyumba ya makazi, na nilikuwa nimejiandaa kuzungumzia kuhusu hiyo. Lakini nilipokaribia nikamuuliza pilot, nikamuuliza ni hapa? Akasema ndio hapa. Basi ikabidi nibadilike huko ndani ili niseme kinachofanana na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Msipoitikia mimi huwa na kawaida ya au kunyamaza tu na mimi, lakini sikai, yani nimenyamaza tu, nimesimama tu mpaka mnishangae. Lakini wakati mwingine huwa na tabia ya kuongea tu mpaka karibu na asubuhi. Yaani ninachotazamia ni kwamba watu waitikie. Maana hiyo ndiyo tunajua kwamba tuko pamoja. Hapa ni mahali pa furaha, mahali ambapo tunaweza kufurahi. Ndiyo maana mimi nimeomba tukitoka hapa, kama sio leo basi mtu mmoja atajitolea, ndio uzinduzi wenyewe. Yaani mimi nalala hapa na mke wangu, ndio tumezindua hivyo sasa. Ndio uzinduzi wenyewe huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimpongeze sana mkurugenzi Mersiana. Nimeshukuru kwamba baba mzazi anaitwa Elikana na mimi naitwa Elikana. Kwa hiyo anakuwa mtoto dabo dabo huku na huku. Mzee anapokuwa yuko hapa Dodoma na sisi tuko hapa hapa Dodoma. Mimi ni mchungaji, nachunga wanafunzi walioko katika vyuo vikuu katika huduma moja inaitwa USCF. Mimi ni mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu mkoa wa Dodoma. Ninakaa kule Msalato, karibu na Msalato Bible, Msalato Girls, lakini na kituo changu cha kazi ni Mipango, chuo cha Mipango. Lakini mimi ni mchungaji pia wa AIC. Nadhani ndiyo sababu ya kuunganishwa hapa. Ninamshukuru Mungu. Nataka niseme maneno hapa. Nyinyi mtasema kama ni mengi au kama ni machache. Mungu kila wakati haachi kutuambia jambo la kufanya au la kutokufanya. Mambo ya kufanya na ya kutokufanya yanaenda pamoja kwa Mungu, lakini yanaelekezwa kwa wanadamu. Kama kuna jambo tunasema kuna jambo la heri na jambo la shari, si ndio? Huwa yanaenda yote pamoja. Sasa hapa tuko kwenye jambo la heri, lakini hatukosi neno la kusema. Mungu anajua wakati mwingine, sio wakati mwingine, anajua wakati wote akili yetu na mawazo yetu ya ubinadamu wetu na udhaifu wetu, na hapendi mambo mengine yatutokee katika maisha. Kwa mfano, katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anasema kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitasoma kuanzia mstari ule wa 10, wa 9. Anasema, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma. Mimi naamini ulilia machozi, kuna wakati ulidhulumiwa, kuna wakati ulisema basi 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 basi, sitaendelea tena, lakini Mungu akakuongoza hivyo. Mfano mzuri ambao tunautumia ni huo wa Wayahudi kutoka Misri.
Wakipita jangwani miaka 40, miaka 40 wakafika kwenye nchi nzuri. Ndiyo wanayoambiwa sasa kwamba ukifika kule ukala ukashiba, ukajenga nyumba nzuri, ukalima, ukaongeza ng'ombe wako, maziwa, dhahabu, sijui na nini. Mwisho anasema baada ya mambo hayo yote kukutokea maishani, kwa sababu wewe ni binadamu, unaweza ukajikuta umesahau. Unaweza ukajikuta umesahau ulikotoka. Anasema angalia moyo wako usiinuke ukamsahau nani? Bwana Mungu wako. Kwa nini? Yeye ndiye anayetupa kwanza, zawadi ya kwanza ni uhai. Anatupa na akili, anatupa hekima, anakuishi ufurahie matunda ambayo Mungu amekupa. Na Mungu akipenda kuongezea na nyumba zingine. Na nadhani huo ni mpango wako. Hata na sio tu iwe lodge, lakini hata nyumba za huduma zingine. Inaweza ikawa ni hospitali, inaweza ikawa ni shule, inaweza ikawa ni kituo cha wazee. Na sisi tutakuwa tunakuja hapa na somo wangu Elikana, tunakaa angalau mwezi mmoja. Unaweza, Mungu anaweza kukubariki na hayo yote. Naposema na Mersiana, nasema na sisi sote. Vijana mlioko hapa, msifikirie tu kwamba ni muujiza ule ambao watu wanakimbilia, njoo kwetu utapata muujiza. Kuna mtu mmoja amesema juzi, maombi bila kufanya kazi ni ushirikina. Na watu wanakimbia, hapo tunaambiwa tukafanya hivi. Wewe tulia na Bwana, muombe Mungu, amka muombe Mungu, nenda kazini. Usiende kijiweni baada ya kuomba. Fanya kazi, Mungu atakulipa. Yeye amesema atabariki. Hata hili lodge ionekane kama pango tu, sijui la namna gani. Mimi nimefika mahali fulani, hoteli moja, tumechoka mimi na mke wangu, lakini majibu tunayopata, jicho tunalokatwa, hakuna customer care, hakuna kabisa. Mtu anakuja pale, karibuni, anamumunya pipi mdomoni. Natokea wapi?
Sema baba.
Mimi ni mtu wa communication skills. Na nimefundisha sana mambo ya customer care. Na siana kama ukiona wanazingua hawa, tutakuja tukae tuzungumze nao, tufurahi, tuongeze ujuzi, kuboresha kazi yetu, huduma yetu hapa. Lakini nimeona mabinti hapa wazuri, nadhani wanafaa. Na vijana wazuri, nadhani wanafaa. Sasa nataka kusema usimsahau Mungu. Hiyo ndiyo kiini changu na kiini cha Mungu. Usimsahau nani? Mungu wako aliyekupa uzima, aliyekupa akili, aliyekupa mali, ni yeye. Aliviumba vyote. Usije ukajisahau ukamsahau Mungu, ukaanza hata kuacha kwenda kanisani, eti ukajifanya uko busy. Niko busy, nilikuwa na wageni wanatoka Nigeria, si nini nini. Usisahau hilo, na usifanye mchezo na usifanye utani. Njoo kanisani, mwabudu Mungu, kaa na watu wa Mungu. Wewe ni Mkristo, kaa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote, ninaposema na mwanangu, nasema na sisi sote.